Siku nyingine tena mtazamaji, tunakukaribisha sana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Juzi bunge la bajeti limemalizika. Baada ya kumalizika bunge la bajeti, moja ya sehemu ambayo ilitolewa maelezo yake au bajeti yake ilikuwa ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo shirika la nyumba linakuwa chini yake. Na maswali mengi yaliulizwa kuhusu shirika la nyumba, majibu labda hayakupatikana ya kutosha. Leo tutasikia kutoka kwa mkurugenzi wa milki Bwana Hamad Abdallah ambaye tuko naye katika Maisha ni Nyumba, akitujibu baadhi ya maswali ambayo naamini tutakupata majibu yake. Karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Jina langu ni Ephraim Kibonde, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Bwana Hamad Abdallah, mkurugenzi wa milki, moja ya mambo ambayo waliyazungumzia ni zile nyumba ambazo mpangaji amekaa kwa muda mrefu, miaka 15, 20, 30, mwingine mpaka 40 amezeekea humo. Kwa nini hamuwauzii wapangaji hawa ambao wamekuwa waaminifu na wanalipa kodi?
Nakushukuru sana. Ni swala limekuwa la muda mrefu sana, lakini vile vile tumekuwa tukilitolea ufafanuzi. Na ninakumbuka mwaka 2011 baada ya kikao cha bodi ya wakurugenzi, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Engineer Msita alitolea ufafanuzi mzuri sana tukiwa mkoani Arusha. Na ndio ulikuwa msimamo wa shirika, kwa sababu waliopewa dhamana ya kuangalia shirika ni bodi ya wakurugenzi. Lakini si vibaya nikarudia. Kwanza, hili limetokea wapi? Utakumbuka kwenye budget ambayo iliwakilishwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mwaka 2010-11, wakati huo waziri wa ardhi alikuwa Mheshimiwa Chiligati, aliliweka katika hotuba yake na alizungumza kwa shirika lina dhamira ya kuuza nyumba ambazo hazina tija kwa wakati huo. Nimekuja na hotuba ambayo iliwakilishwa na Mheshimiwa Chiligati, na ningependa labda kwa kuanzia kujibu swali lako,
Naam.
tuende moja kwa moja kwenye ukurasa wa 58. Na hii nisingependa mimi niisome, ni vizuri ukasoma wewe. Kwenye hitimisho lake baada ya kuzungumza dhamira ya shirika kuuza nyumba alisema nini?
Ukurasa wa 58.
58
Anasema napenda kurudia tena kwamba NHC watauza sehemu tu ya nyumba zao zinazowapa hasara kuziendesha na sio nyumba zote. Lakini anasema mtauza sehemu ya nyumba hasara.
ya nyumba ambazo zinatupa hasara. Sasa nyumba zinazotupa hasara ni zipi? Kwa hiyo baada ya hotuba hiyo, shirika lilitengeneza kikosi kazi ambacho sehemu yake vile vile ilikuwa inatoka Wizara ya Ardhi. Kuna wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi na kulikuwa na wataalamu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ili kufanyia kazi agizo hili ambalo limetolewa na Mheshimiwa Waziri. Kwa kama alivyotoa kwenye hitimisho, kikosi kazi hicho kilikuwa kinatafuta nyumba zipi za shirika ambazo zinatia hasara.
Hasara. Maana anasema sasa
Lakini kwa hasara tunapozungumza kwenye nyumba haraka haraka, labda niizungumze ni hasara ya namna gani. Kwa mtu wa kawaida utasema ile nyumba ambayo kipato chake, ukiangalia uwiano wa kipato na matumizi, nyumba ambayo itakuwa inazidi matumizi, yani matumizi yanazidi kipato, basi hiyo nyumba utaichukulia ni hasara. Ukiwa na kiwanja ambacho ni kidogo sana na una nyumba ambayo nyumba au units ambazo zinakuingizia kipato ambacho ni kidogo kulinganisha na gharama ambazo unazitumia kwenye ile nyumba. Kiwanja hicho ambacho hata kukiendeleza upya huwezi, unakaa nacho kutafuta nini? Kwa walifanya kazi hiyo, walizunguka nyumba zote za shirika. Na katika zoezi hilo bahati nzuri waliweza kuainisha ukubwa wa nyumba, ziko sehemu gani, na wakaweka katika mfumo wa ramani. Unaweza leo hii ukaziona hizo nyumba ziko sehemu gani, zinafikika namna gani, wakaainisha kipato na matumizi.
Na baada ya kuwakilisha taarifa yao, ikaonyesha kabisa kuwa hakuna nyumba ambayo inaingizia hasara shirika kwa wakati huo. Nizungumze huko nyuma kiliwahi kutokea kitu gani? Kumekuwa na mabadiliko ya sheria ya Shirika la Nyumba la Taifa. Unakumbuka toka ilivyoanzishwa shirika mwaka 62. Baadaye shirika lilikuja especially miaka ya 79 mwishoni. Wakati huo uchumi wa nchi haukuwa mzuri sana. Kwa hiyo hata uchumi wa shirika vile vile haukuwa mzuri, kwa sababu ulikuwa unategemea kupata ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo kwa sababu ya uchumi wa nchi haukuwa mzuri, uwezo wa serikali kutoa ruzuku kwa shirika ulikuwa ni mdogo sana. Nakumbuka ruzuku ya mwisho shirika lilipata kutoka serikalini ni mwaka 1988. Lakini vile vile kwa sababu shirika lilikuwa likitegemea kupata ruzuku, hali yake ilikuwa mbaya sana kifedha. Ilishindwa kabisa kuzihudumia hizo nyumba kwa sababu kodi ilikuwa ni ndogo sana. Gharama za kuzitunza wakati huo, maanake matengenezo zilikuwa ni kubwa, kwa sababu gharama za matengenezo kila siku zinakuwa.
Matengenezo ya.
Wakati huo ukuaji wa kodi ulikuwa ni mdogo sana. Nakumbuka shirika liliwahi kupelekwa PSRC kwa ajili ya kubinafsishwa, lakini haikuwezekana.
Binafsisha.
Baada ya hapo serikali kwa nia njema kabisa ikasema sasa tufanye nini? Wakaona ni vyema waweze kuziunganisha Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na iliyokuwa msajili wa majumba.
Ajili ya majumba.
Ikafanyika mwaka 90. Sasa mwaka 90 zilivyounganishwa ikatengenezwa sheria mpya. Na hiyo sheria ikazungumza habari ya shirika linatakiwa lijiendeshe sasa lenyewe bila kutegemea ruzuku. Sasa linajiendesha vipi lenyewe? Maana yake ni kuweza kuingia taratibu kwenye kuchaji kodi ambazo zinaendana na uhalisia na soko. Haikuishia hapo. Shirika likaamua kuuza. Sasa narudi kwenye swala la kuuza nyumba. Mwaka 91 na 92 shirika liliuza nyumba kadhaa Tanzania nzima. Zile nyumba zote ambazo zilionekana wakati huo hazina tija kwa shirika. Haikuishia mwaka 91, 92, ikaenda mpaka mwaka 94. Lakini mwaka huo 91 ikaamua nyumba zote ambazo wanakaa watu wa hali ya chini, wale chini kabisa, ziweze kuhamishwa miliki yake kupelekwa kwenye serikali za mitaa. Kwa kuna nyumba takriban 5400 zilihamishwa kutoka Shirika la Nyumba la Taifa likapelekwa kwenye serikali za mitaa. Kwa nini walizipeleka serikali za mitaa? Duniani kote mwenye wajibu wa kutoa nyumba nafuu kwa wananchi ni serikali za mitaa, kama za Magomeni ambazo sasa hivi zimevunjwa, lakini ziko nyingine Temeke, lakini ukienda maeneo yote nchini utazikuta ziko chache.
Ni kama zile za Magomeni pale. Zimevunjwa. Temeke, yes.
Na bahati nzuri sasa hivi tunaanza kuzungumza nao tena hizi manispaa na halmashauri za mji ili tuweze kuziendeleza upya, kwa sababu hizo nyumba sasa hivi zipo katikati ya vitovu vya miji. Kwa hiyo utaona sasa lile jukumu huku shirika kwa sheria inatakiwa lianze kuwahudumia, kuanza kujiendesha kibiashara. Kwa lile jukumu la kuweza kuwahudumia wale watu wa chini kabisa linaanza kupungua taratibu. Bado linabaki kwa sababu ni shirika la umma, lakini kwa kiasi kikubwa linaanza kuhamishwa. Kwa hiyo mpaka mwaka 2001 nyumba za mwisho ziliuzwa. Na kwa mwaka 2001 utakuta wapangaji wengi walipouziwa, na wakati huo nyumba milioni 2, milioni 3, milioni 4, hawakuwa na uwezo watu. Ningependa nisisitize, hawakuwa na uwezo, lakini shirika na serikali wakati wameshaamua hizi nyumba ndogo ndogo ziuzwe. Kwa hiyo ilifikia hatua ambayo zile nyumba wapangaji walishindwa kuzinunua na zikauzwa nyingine kwa minada mwaka 2001. Haikuishia hapo, wakaona sasa tumeweza kutoa ili shirika katika hali ambayo lilikuwa halifanyi vizuri, lakini tukasema hizi nyumba ambazo ndogo ndogo hebu tuwapelekee wengine waweze kuziangalia, hawa waweze kujiendesha. Kwa nini wanashindwa kujiendesha? Ikaonyesha kuwa kuna sheria ambayo inalibana shirika.
Huku upande mmoja shirika linapewa rights, upande wa pili linafungwa. Sasa lilikuwa linafungwa na nini? Kulikuwa na sheria ya ukomo wa kodi, Rent Restriction Act. Ikaonyesha kabisa ile sheria ipo, lakini inalibana zaidi Shirika la Nyumba la Taifa na sio watu wengine. Kwa hiyo mwaka 2005 kukawa na mabadiliko ya sheria tena kupitia kwenye Miscellaneous Laws, Miscellaneous Amendment Act namba 2. Kwenye sheria hii moja, kwanza waliifuta sheria ya ukomo wa kodi, Rent Restriction Act ilikuwa repealed, ilifutwa. Na sheria hii ikaja ikafanya mabadiliko katika sheria ya National Housing. Kwa hiyo section namba 26, kifungu cha 26 cha sheria hiyo, Miscellaneous Amendment Act namba 2, ikainsist, yani ikatoa msisitizo kuwa shirika lazima lijiendeshe kibiashara. Hiyo sheria sasa ikawa toka mwaka 2005 ikawa haijafanyiwa kazi vizuri, na ikatoa misingi mizuri kabisa shirika kuweza kujiendesha. Ndipo ilipofika mwaka 2010 serikali ikaamua kuifanyia restructuring shirika, kuliunda upya ili iweze sasa, moja ni kuweza kuhakikisha kuwa sheria inasimamiwa, kwa sababu sheria sio inawekwa chini ya meza basi.
Chini ya meza.
Msingi wa kwanza unatakiwa ufuate sheria, lakini vile vile unakwenda kwenye mikataba ya upangaji. Sisi tuna mikataba na wapangaji wetu, na ndo narudi sasa kwenye swala la kuuziwa. Moja, tumesema ilifanyika survey ya nyumba zote na ikabainika hakuna nyumba ambayo inaingizia hasara shirika, yani ambayo haina tija kwa shirika.
Shirika.
Lakini pili, tukabaini kuwa kuna mapungufu katika utekelezaji wa mikataba yetu. Kwenye mkataba wa upangaji wetu unasema aliye na jukumu la kutoa maji taka katika nyumba ni mpangaji. Hata wewe Bwana Kibonde ukiwa mpangaji au wewe una nyumba yako unaipangisha, wewe mwenye nyumba unaenda kumtolea maji taka mpangaji wako, lile ni jukumu lake. Sasa kwa haraka haraka ukikaa, tunatumia milioni 20 Ilala kutoa maji taka, kodi tunayopata ni kidogo. Ukitoa hii kwa akili ya kawaida unasema hii nyumba ina hasara hii, hebu iondoe.
Hasara.
Lakini umerudi ukaangalia vyanzo vya hizo gharama. Je, ni gharama sahihi? Kisheria zinatakiwa zibebwe na National Housing au zibebwe na mpangaji? Kwa moja unakuja unabaini, kwa nini shirika linagharamia?
Kwa hiyo ina maana zile ambazo ziliuzwa mpaka mwaka 2001 ziliuzwa zikionekana kama tija, lakini baada ya kukaa kuangalia upya gharama, mapato, matumizi na
Ni hazina tija. Ndio hiyo jinsi gani unaweza kuiangalia. Upande mmoja ndio nimezungumza habari ya gharama. Sawa? Matumizi ya ile nyumba pamoja na kodi unayopata. Ukichukulia tu hicho kigezo cha kwanza pamoja na gharama, maana nazungumza hizo za matengenezo pamoja na ulipaji wa kodi, kwa sababu shirika linalipa kodi, kodi ya ardhi, kuna property tax. Sawa? Hizo zote ukizijumuisha pamoja na gharama za wale wafanyakazi ambao wanazihudumia zile nyumba, unakuta ni hasara. Lakini tulipofanya survey tukabaini kuwa hakuna nyumba hata moja ambayo inafanya nini?
Sawa.
Inaingizia shirika hasara. Lakini upande wa pili nikasema huangalii kwenye pato na matumizi, unatakiwa uende hatua moja mbele, uangalie, je, hii nyumba nina uwezo mimi wa kuiendeleza? Hii nyumba nina uwezo, kwa sababu jukumu la shirika vile ni kuweza kutoa makazi kwa wananchi. Hii nyumba moja nina uwezo mimi wa kuiendeleza upya ikawa na tija zaidi. Nitakupa mfano. Wewe umetembelea kwenye mradi wetu wa Mindu. Zamani ilikuwa ni familia moja inaishi pale.
Naam, nakumbuka vizuri.
Ukienda kufanya mahesabu yako kwa ile nyumba moja pale, ungeona kuwa kabisa hii nyumba mbona haina tija. Kwanza ukiangalia nyumba yenyewe thamani yake na kufananisha na thamani ya ardhi. Sawa? Ardhi ya pale ina thamani kubwa zaidi kuliko nyumba. Unafanya nini? Unachofanya ni kuivunja ile nyumba na kujenga nyumba ambayo itakuwa na tija. Ndicho kilichofanyika. Kutoka kwenye nyumba moja Mindu, tumeishia kujenga nyumba au units 60. Kwa sasa hivi tumeweza kutoa makazi kwa Watanzania 60 badala ya Mtanzania huyu mmoja.
Katika mazungumzo yako ulizungumza habari ya watu wa hali ya chini kabisa. Hao unazungumza tunasema kwa sababu watu maskini. Na ni moja ya madhumuni ya shirika kuanzishwa kuwasaidia hawa maskini au wenye kipato cha chini. Lakini ukiangalia kwa sasa, kwa sababu nasema kama tuseme Mindu mfano, ilipotoka ile moja imekuja unit 60, zile nyumba zimeuzwa, lakini mtu wa kipato cha chini hawezi kumudu pale. Inaonekana kama shirika linakwenda kuhudumia wenye kipato zaidi kuliko ni wale ambao wana kipato kidogo, ambao ndio lengo hasa la shirika. Kwa nini?
Labda moja nizungumze wa msingi wa kisheria tena. Ukisoma vizuri sheria ya mwaka 90 na mabadiliko yake yaliyofanyika mwaka 2005, sheria yote, na nina challenge watu ambao wanasema shirika linatakiwa sasa hivi focus yake tu iwe ni watu maskini. Mwaka 2005 kwenye mabadiliko ya sheria inasema shirika lazima lijiendeshe kwa msingi wa kibiashara. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapewa dhamana ya kuliongoza shirika lazima afate hiyo sheria. Hiyo ndio ya kwanza. Sisemi kuwa shirika halitakiwi kuwahudumia watu wenye kipato cha chini. Kuna watu ambao wana kipato cha kati na kuna wale ambao wana kipato cha juu. Na ni jukumu la shirika kuweza kuhudumia mafungu yote matatu, watu wa kipato cha chini na hawa. Kwa mfano wa Mindu si mradi ambao ulilenga watu wa kipato cha kati au kipato cha juu. I mean kipato cha chini au cha kati. Mradi wa Mindu ulilenga kabisa kuwahudumia watu wa kipato cha juu. Kwa nini watu wa kipato cha juu? Hao ndio watakao tusaidia tupate faida kubwa, kutuwezesha kuweza kuwasaidia hao wa kipato cha chini. Na ndio maana umeona Mindu ilianza, baada ya muda ukaiona kuna Kibada ya nyumba takriban 188 ikafanyika.
Kibada ya
Ni kwa sababu umetengeneza faida huku unaihamishia upande wa pili. Sisemi kuwa Kibada haitupati faida, lakini faida ambayo unaipata sehemu ambayo unahudumia watu wa chini inakuwa ni ndogo kidogo kuliko sehemu ya juu. Lakini sio Kibada. Sasa hivi ukienda Mkinga tunajenga. Mkinga sijui kama kuna tajiri ambayo utasema kuna tajiri kweli kweli tunamjengea nyumba Mkinga. Tunajenga nyumba Mpanda, lakini si Mpanda tu pale, kuna wilaya mpya ambazo zimeanza zipo sasa hivi. Tunapeleka miradi huko. Huko kote tunalenga hawa watu wa chini, walimu waweze kukaa, polisi waweze kukaa na wafanyakazi wengine wa serikali, lakini vile vile hata wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hizo zipo, lakini ziko watu wa kati. Mradi kama Mchikichini ni kwa ajili ya watu wa kati. Leo hii nikikupa milioni 150 nenda Ilala kanitafutie nyumba, huwezi kupata. Lakini tumewawezesha wakazi wa Dar es Salaam kwa mradi wa Mchikichini kwa ajili ya watu wa kati. Ukienda Dodoma kuna mradi wa watu wa kati, ule sio kwa ajili ya hawa watu wa chini. Lakini ukitoka ukaenda Kongwa utaukuta kuna mradi ambao tunaufanya sasa hivi wa watu wa chini. Kwa shirika bado linahudumia wote. Ile nyumba ya vyumba viwili ya Kibada tumeiuza kwa milioni 39 kabla ya VAT.
But
Leo hii Kibonde nikikupatia milioni 39 katafute kiwanja Dar es Salaam alafu nijengee nyumba, huwezi.
Ana Hamad Abdallah, mkurugenzi wa Milki, akielezea juu ya namna ambavyo shirika linajiendesha kwa sasa kibiashara zaidi. Mtazamaji, kipindi ni Maisha ni Nyumba. Kaa pamoja nasi, tutakaporejea tutaendelea kuzungumza juu ya yale maswali ya msingi ambayo umekuwa ukijiuliza wewe kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na huduma ambayo wewe ungependa kuipata kutoka Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania.
Wale ni ndugu zangu, Wanashangilia ushindi wa goli lao, lakini wangapi kati ya wale wana makazi bora na salama? Shirika la Nyumba la Taifa ndicho chombo pekee cha serikali kinachotarajiwa kukabiliana na changamoto hiyo. Ewe unaishi katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, zitunze nyumba hizo, kuwa na uchungu, lipa kodi kwa wakati ili kufanikisha mpango wa shirika kufanikiwa. Kama unapenda samaki, basi usiwachukie wavuvi.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa pamoja tunaweza.
Kipindi ni Maisha ni Nyumba, mtazamaji, karibu sana kama ndio kwanza umejiunga nasi leo. Tuko pamoja na mkurugenzi wa milki kutoka Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Ndugu Hamad Abdallah. Ametueleza mambo ya msingi kabisa kuhusiana na maswali ambayo wengi walikuwa wakiuliza, kwa nini shirika haliuzi nyumba kwa wale ambao wamekaa kwa miaka mingi. Ameweza kulijibu hilo. Kwa nini pia tumekuwa tukidhani kwamba shirika haliangalii upande wa maskini au wale wenye kipato cha chini, linaangalia matajiri zaidi. Amejibu juu ya hilo, lakini yeye ni mtaalamu wa masuala ya milki, na naomba nimuulize sasa kwamba unajua ulieleza kwamba shirika lilipewa kisu cha kuweza kuhakikisha kwamba linaweza kufanya kazi vizuri kibiashara. Lakini upande mwingine kunabakia kuna mpangaji huyu. Nani anamlinda mpangaji? Na sio kwa shirika la nyumba peke yake, hata kwa wapangaji binafsi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Huoni kama kuna uhitaji wa kuwa na chombo ambacho kitakuwa kikimlinda mpangaji?
Najua ililetwa na Mheshimiwa January Makamba
Kwa sababu unajua
akitaka kuwe na chombo maalum kama ilivyo EWURA, ilivyo Sumatra, kuwa basi na kwenye sekta ya nyumba tuwe na hilo. Labda hili nilizungumza sasa si kama National Housing.
Kama unakuta
Mimi nimekuwa hapo kwa muda mrefu kwenye sekta hii ya milki. Huko nyuma tulikuwa na Rent Restriction Act. Sehemu ya kwanza ya kipindi nimeizungumza.
maana leo laki kesho 200,000.
Ilikuwa sheria nzuri kwa ajili ya kumlinda mpangaji. Lakini athari yake kwenye uchumi ilikuwa kubwa sana. Moja, mtu anapotaka kuja kuwekeza anaangalia misingi, kuna kitu gani? Je, leo hii kodi ya nyumba inasababishwa au inakuwa kubwa kwa sababu hakuna chombo ambacho kinalinda? Jibu sio, kwa sababu kuna uhaba wa nyumba. Sasa uhaba wa nyumba Tanzania huwezi kuutatua kwa kuwa na chombo ambacho kinawalinda mpangaji.
Kinawalinda mpangaji.
Haiwezekani. Lakini ukiweza kuweka gharama za ujenzi nchi hii zikawa rahisi, ukaweza kupeleka miundombinu sehemu ambazo ujenzi unatakiwa kufanyika, ukaweza kuipima ardhi na kuiuza kwa bei ambayo itakuwa ni nafuu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa challenge kwa hizi local authority katika ufunguzi wa mradi wetu wa Kibada kuwa wasigeuze uuzaji wa ardhi kuwa ni chanzo kikubwa cha mapato katika wilaya zao, katika halmashauri zao.
Baada shauri zao
Kwa hayo yakiweza kufanyika, ardhi inapatikana iliyopimwa kwa bei nafuu, vifaa vya ujenzi vikapatikana kwa bei ambayo itakuwa ni nzuri. Tumekupiga kelele kuhusiana na kodi za vifaa vya ujenzi, na vile vile vibali vikawa vinatolewa kwa wakati, watu wakaweza kuwezeshwa kuhusiana na mikopo na nini, nyumba zitajengwa nyingi zaidi. Mwisho wa siku kodi itafanya nini? Itashuka. Kwa solution sio kuwa na chombo. Chombo tulishawahi kuwa nacho, Rent Restriction Act, ambayo iliunda mabaraza ya kodi.
kikavunjwa.
Ningependa mtu arudi kwenye ile sheria aisome vizuri. Kama hana, mimi nitampatia ile sheria aisome. Kulikuwa na mabaraza ya kodi ambayo bahati mbaya hata huo utaalamu wa kukadiria hiyo kodi hawakuwa nao, lakini kesi zilikuwa zinaenda zinakaa miaka 20 kwenye baraza la kodi. Anayeumia ni mwenye nyumba, na aliyeumia zaidi kwenye hiyo rent restriction alikuwa ni National Housing. Mwisho wa siku tukaipeleka National Housing kaburini.
Ukienda kwenye shirika la nyumba, labda turudi kwenye shirika la nyumba, swala hili la kodi nao zimekuwa zikipanda. Maana unajua kinachomsumbua mpangaji ni kwamba from leo analipa 10, kesho anaambiwa analipa 30. Alafu hana mahali pa kujitetea. Na shirika la nyumba pia limekuwa likipandisha kodi. Kodi zenu mnaweza kuzungumziaje? Kwa sababu nao hata wapangaji wa shirika la nyumba wamekuwa wakilalamika kwamba kodi zinapanda kwa kasi sana.
Labda nizungumze kwenye Zoezi ambalo tumekuwa tunalifanya la upandishaji wa kodi. Moja, kwanza hatujapandisha kodi zetu kiholela. Tunaheshimu sana mikataba na wapangaji wetu. Tulijipangia kabisa kuwa ndio kodi zetu ziko chini sana. Zilikuwa chini ya 20% ya kodi ya soko. Lakini vile vile hata ule ukadiriaji wake haukuwa mzuri. Unamkuta mpangaji ambaye yuko Oyster Bay analipa kodi, nikizungumza kwa mita moja ya mraba, sawa sawa na mpangaji anayekaa Tandika. Tofauti yao ni kuwa nyumba ya Tandika ni ndogo, lakini Oyster Bay ni kubwa. Kwa tulichofanya sisi ni kuweza kurekebisha, kurudi kwenye sheria. Sheria inatutaka tufanye nini? Tuangalie nini? Kwa tumerudi kwenye msingi wa sheria, tukaangalia. Kwa sababu sheria ikiacha shirika la nyumba liweze kuchaji kodi kiholela, hapana, limetoa mwongozo. Ukienda kwenye sehemu ya 26 ya mabadiliko ya sheria mwaka 2005 inatoa vigezo kabisa. Lakini imetoa msingi vitu gani ambavyo tunatakiwa tuviangalie, ndipo ambapo tukaamua kurekebisha viwango vyetu vya kodi kulingana na sheria inavyotaka. Na tukasema madhali mkataba wa mpangaji upo, tulikuwa na mikataba ya miaka 5, tumwache huyu mpangaji aendelee na mkataba wake mpaka mwisho. Lakini kama mkataba unavyotaka kuwa mwezi mmoja kabla ya mkataba wake kuisha, tumpe taarifa kuwa ndugu fulani, mkataba wako unaisha tarehe hii hapa. Kama utataka kuendelea kuwa mpangaji wetu, basi haya ni masharti yetu mapya ya upangaji. Moja wapo ilikuwa ni kodi. Ni kodi. Kodi yetu itakuwa hivi. Je, unataka kuwa mpangaji na sisi? Ndiyo nataka. Anasaini mkataba mpya. Na nikuhakikishie, sijamuona mpangaji ambaye ameweza kukimbia kwenye nyumba, na hasa nizungumzie nyumba za kuishi, kwa ongezeko la kodi. Nitakupa mfano wa nyumba labda za Ubungo, ambapo sasa hivi ukipita tunafanya marekebisho makubwa sana.
Naam.
Mpangaji alikuwa analipa kodi ya shilingi 45,000. Na wapo mpaka sasa hivi wengine wanalipa kodi ya shilingi 45,000. Tumeongeza hiyo kodi kufika shilingi 100,000. Ndugu Kibonde, leo nikikupa shilingi 100,000 akanitafutie nyumba ya kuishi ya vyumba viwili ambayo ina sitting room na choo nzuri, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Sinza, utaipata?
Hapana, hakuna.
Huwezi kuipata. Kwa hiyo pamoja na kupandisha hizo kodi, bado kodi za Shirika la Nyumba la Taifa ni chini sana.
Unapozungumzia kupata nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, imeonekana kama kuna urasimu hivi, wengi wanatamani waishi kwenye nyumba za Shirika la Nyumba la Tanzania, lakini bado kupata nyumba limekuwa ni tatizo kubwa kweli, na wengi wakisema urasimu ni mkubwa mpaka kupata nyumba ya Shirika la Nyumba. Ni kweli?
Urasimu ukizungumza manake mlolongo, unatakiwa ufanye nini?
Lolongo,
Lakini mimi sidhani kama ni urasimu.
Au wengine wanadhani tu kwamba
Kwa sababu nyumba kama kweli ipo, haikuchukui mtu siku mbili tatu kupata nyumba. Tatizo tulilonalo ni nyumba hazitoshelezi. Mahitaji ni makubwa kuliko nyumba tulizo nazo. Wapangaji wetu, mfano wa nyumba za kuishi, wengi hawatoki. Nani ambaye anataka kutoka nyumba ambayo ni nzuri, imekaa eneo zuri, lakini vile vile na kodi yake ni ndogo, na bado hiyo kodi unailipa kwa mwezi mmoja au miezi mitatu? Nani anataka kutoka? Kwa hiyo upatikanaji wa hizi nyumba ni mdogo, lakini sasa hivi tumeanza ujenzi ambao unaendelea. 30% ya hizi nyumba ambazo tunazijenga ni za kupangisha. Kwa hiyo tunatarajia kuwa kadri ongezeko la nyumba linavyokuwa, basi hata upatikanaji wake utaanza kuwa mzuri zaidi.
Poa. Nzuri zaidi.
Lakini nizungumze upande wa pili, upande wa nyumba za biashara. Nyumba za biashara zimeanza kupatikana, na hii imesababishwa vile vile na ongezeko lile la kodi. Unajua ongezeko la kodi watu watalalamika upande mmoja, lakini wanaopiga kelele zaidi ni wale ambao walikuwa wakizitumia hizo nyumba kwa manufaa yao. Leo hii Kibonde una nyumba tatu umezipangisha na umetumia majina tofauti tofauti. Nikienda pale simkuti Kibonde, namkuta Pateli. Sidhani kama Pateli una undugu naye, au unamkuta Hamadi ambaye huna undugu naye.
Naomba
Wewe umempangisha Hamadi kwa shilingi 500,000, lakini kodi ambayo unailipa shirika la nyumba shilingi 75,000. Sasa tumekabiliana na hilo, hiyo biashara tumeiua. Na tumeiua vivyo kwa sababu ya ongezeko hilo la kodi.
kodi.
Kwa hiyo kwenye nyumba za biashara sasa hivi ukienda, naenda Upanga, naenda Ilala, haiwezi kuchukua mwezi mmoja kupata sehemu yako ya ofisi.
Aha.
Zipo zinapatikana.
Zinapatikana?
Zipo zinapatikana. Mtu anataka ofisi aseme Ataenda ataulizwa tu unataka maeneo gani.
Hamad Abdallah, mkurugenzi wa milki wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo ametuelezea na ufafanuzi katika maswali ambayo mengi tumekuwa tukijiuliza. Lakini pia hayajaisha, kama alivyoeleza kwamba kipindi muda wake umekuwa ni mdogo kwa siku hii ya leo. Tutamtafuta tena wakati mwingine ili tuweze kuendelea kupata ufahamu zaidi juu ya yale ambayo yanaendelea kuboreshwa katika Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na kupata majibu katika maswali yako wewe mtazamaji ambao umeendelea kujiuliza wakati wote. Jina langu naitwa Ephraim Kibonde, kipindi ni Maisha ni Nyumba. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshiriki kuandaa kipindi hiki pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, wewe mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa